Yes, of course, mimi ni Ali, karibu kwenye yangu na Kashogi, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, lakini pia ni wakala wa wachezaji. Na kama ambavyo tunavyofahamu, leo tuko hapa ofisini kwake Kashogi Juice Bar, kabisa mjini center kabisa, Kinondoni opposite na daraja la Morocco. Tupige na story tuone namna ambavyo ameona usajili, lakini kubwa zaidi Simba iko Misri na pira mkodomo linatengenezwa huko. Au vipi Kashogi, tuko vizuri?
Niko vizuri kweli kweli. Nina furaha, nina amani ya moyo, nadhani nina utulivu wa nafsi kabisa. Tuko Misri. Simba Sports Club wanajiandaa kwa sababu ya msimu mpya wa ligi mwaka 2024-25. Tuna wachezaji wapya ambao wameshaungana na wenzao ambao walikuwepo kwenye kikosi na kuna baadhi ambao tumewaacha. Najua wengine wana majonzi pia ya kuachwa kwa Kanute. Najua lazima hata mimi ni mmojawapo mwenye majonzi ya kuachwa kwa Sadio Kanute. Ni mchezaji mzuri, kwa sababu sifa ya kiungo bora lazima apewe kadi. Basi Kanute alikuwa anatimiza wajibu wake. Nadhani kwenye kila mechi moja au mbili alikuwa lazima aondoke na yellow card. Hiyo ndio sifa ya kiungo mkabaji, lazima apate yellow card. Karibu sana. Naitwa Adnan Kashogi, naongea kutoka Kashogi Juice Bar Kinondoni, Morocco. Baada ya daraja la Morocco, kama unaelekea mataa ya Biafra, upande wako wa kushoto utaona mandhari nzuri yenye kupendeza yenye picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na kama unavyojua kuna logo za watani wa jadi Simba na Yanga. Hivi nategemea niweke ya KMC kwa sababu niko eneo la Kinondoni, na ya Azam Sports Club kwa sababu Azam ndio wanatuwezesha kila kitu ambacho tunakiona sisi katika Premier League ni Azam. Lazima tuwape na wenyewe nafasi ya upendeleo kabisa, wawepo na wao ni wana Mzizima, wako Dar es Salaam na mimi niko Dar es Salaam, tunaita Dar es Salaam. Karibuni sana jamani, Kashogi Juice Bar, Taste of the Island.
Kashogi, tumeona ratiba ya kombe la klabu bingwa na shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club mnyama, yeye atuanzia hatua ya awali, amekaa zake juu tu anakunywa juisi kutokea Kashogi Juice Bar akisubiri nani atavuka kizuizi cha kuja kucheza naye kati ya Uhamiaji na timu ya Libya, Libya 1, bingwa wa FA ya Libya ndio atakuja kucheza na Simba Sports.
Libya. Yes.
Unazungumziaje? Hii ni tofauti ya ukubwa wa Simba, ndio maana aanze hatua ya awali tofauti na ilipokuwa kwa Yanga pamoja na Azam na Coastal Union.
Nadhani wanajijua wadogo, ila hawatoliongelea sana kwa sababu wanaona tumeongoza ligi, wengine wamekuwa wa pili, lakini inakuwaje tuanzie sisi mwanzo hatua ya awali na Simba aanzie hatua ya pili? Hapo ndio utaona tofauti ya Giants Club. Simba ni Giant Club, na ndio maana uliona African Super League alikuwepo Simba Sports Club. Hakuna yoyote hapa Tanzania zaidi ya Simba Sports Club. Hapo ndio unajua Simba ni wakubwa kuliko ukubwa wenyewe wa ligi ya Tanzania bara.
Yaani Simba mkubwa kuliko ligi.
Kuliko ligi ya Tanzania bara. Simba ni mkubwa kuliko ligi yenyewe ya Tanzania bara. Ndio maana unaona tumecheza African Super League. Wewe unafikiri mchezo Arsene Wenger hapa hapa Motsepe, eh? Hauoni furaha?
Ndio.
Ni furaha. Kwa kweli Simba ni timu kubwa. Tuongee yote, unajua huwa kuna kipindi cha mpito. Nadhani tumepitia kipindi cha mpito, lakini msimu huu unaokuja nadhani Simba itarudi katika fomu yake, itarudi top na tutegemee mambo mazuri sana kutoka kwenye klabu yetu.
Tumeona Azam njia yake atacheza na APR Rwanda, kama atafanikiwa kuvuka ataenda kucheza na Pyramids. Tumeona jana Pyramids na National Ahli, Al anashinda goli 3-2. Kuna watu wameshawatoa Azam, wameona Azam hawezi kuendelea na mashindano. Hiyo kwako unaizungumziaje?
Mpira ni dakika 90, lakini kutokana na mashindano haya ambao wanaenda kuyaingia kuya face, mpira huu ni dakika 180. Maana yake kuna home and away. Wenzetu Waswahili wanasema nyumbani na ugenini. Sasa basi tusiwadharau sana Azam Sports Club. Azam ni timu kubwa. Azam wamesajili, nadhani umeona signing zao, Pamoja kuwa wamemwachia Kipre Junior, walikuwa hawana sababu ya kumbakiza kwa sababu pesa imetoka ni nzuri. Huwezi kuacha kama ni klabu ya mpira na unahitaji kutengeneza pesa, kwa sababu mpira ni biashara kubwa sasa hivi duniani. Ilikuwa ni ngumu kwa wao kuacha pesa, na Kipre Junior mithili, wachezaji mithili ya Kipre Junior wapo, sio kwamba hawapo. Kwa hiyo jambo la busara lililofanya, na watu wasiwakatie tamaa Azam, wasiwakatie tamaa kabisa. Nadhani mliona Young Africans alikuwa ni bingwa msimu uliopita, lakini nadhani uliona alichokutana nacho alivyokutana na Azam. Nadhani mna kumbukumbu vizuri. Sasa Azam kama ameweza kumfunga Yanga, atashindwaje kumfunga APR au atashindwaje kumfunga Pyramids? Huu ni mpira, mpira ni mchezo wa wazi. Tusubiri tuone dakika 180 za nyumbani na ugenini. Na mimi nawatakia kila la kheri Azam Football Club, kwa sababu wanajikongoja. Nadhani sasa hivi wanaleta kidogo challenge kwenye ligi yetu, na msimu huu wanaweza kujitahidi zaidi, ligi yetu itakuwa na msisimko zaidi. Na Afrika sasa hivi ligi yetu imekuwa na mvuto sana, watu wamevutiwa kama unavyoona pia wachezaji tunaona wengi wanataka kucheza Tanzania kwa sababu ligi yetu imekuwa ni bora na ina mvuto.
Pia tuangalie wagosi wa Kaya Coastal Union, wagosi wa Ndimba. Wao watacheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Bravo ya kule Angola. Wakifanikiwa kuvuka wataenda kucheza na FC Lupopo ya Congo. Nao tusiwakatie tamaa, tuone nao tuwape mkono kwa heri.
Kusema ukweli nimeangalia mchezo wao wa jana, wamecheza na JKU. Kwa kweli hawajanifurahisha. Wana mapungufu mengi. Nilijaribu kuwashauri, kuna baadhi ya viongozi kama ni wa chini wa Coastal Union, nikawaambia na wachezaji ambao wanaweza wakawafaa kwenye mashindano makubwa haya yanayokuja, lakini sasa sijui huwa wanakuwa wana mfumo gani wenyewe wa usajili. Unajua kuna pita pita nyingi hizi, mara pita huku pita huku, lakini kutokana na mpira wao nilivyoona jana, kwa kweli wana kazi kubwa ya kufanya. Ama kweli tusubiri tuone. Tusubiri tuone, kwa sababu huko hatumwi mtoto kama mnavyojua, hatumwi mtoto. Sasa Coastal Union, wagosi wa Nima inabidi wajiandae, wasajili.
Jiandae.
Naona wanahitaji usajili, bado wana nafasi za kusajili, wasajili kwa kweli, kwa sababu kombe la shirikisho ni kombe kubwa barani Afrika, na wenyewe kama hivi ndio wageni, wana mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo wasajili, na washauri tu wasajili basi.
Tuangalie Young Africans, wao watacheza na Vital O ya Burundi, mabingwa wa Burundi.
Mabingwa wa Burundi.
Watu wanawachukulia poa, wanasema Vital O alikuwa wa zamani, sio sasa hivi. Atafanikiwa kuvuka hapa, ataenda kucheza na bingwa kati ya SC Villa ya Uganda na timu moja kutokea Ethiopia. Nafasi yake na njia yake unaizungumziaje?
Nimewaangalia Sports Club Villa, wamenitisha. Nakumbuka wamenikumbusha kabisa enzi za miaka ya 88, 89, 90. Hii Villa ilikuwa na kina Majid Musisi, kina George Ssemogerere. Kwa kweli naona kama Villa wamefufuka.
Vital O. Villa.
Nakwambia baada ya kupita, tufanye umepita sasa kwa Vitalo, unakutana na kati ya Sports Club Villa.
Naona kucheza na FC Villa.
Villa ni wazuri, nimeona jana, nadhani umeona wewe kwenye Kagame Cup wameshinda goli nyingi. Nimeona ni wazuri, na Vitalo ndio mabingwa wa Burundi. Ukisikia mabingwa wa nchi, sisi wenyewe tunaona sasa hivi Simba tumekaa kimya kwa sababu mabingwa wa nchi ni Young Africans. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi hatuwapingi, ni mabingwa, wana kazi ya kufanya. Klabu bingwa inahitaji mbinu nyingi. Unaweza ukacheza mpira mkubwa hatimaye baadaye ukapoteza. Nadhani tulikuwa tunaona kina Al Ahly, unaona anavyocheza, unaona huyu timu gani inacheza vibaya, inafanya hivi, lakini wao wana malengo. Sasa na Yanga tunawashauri hawa ndugu zetu, jirani zetu, tunawashauri wasimdharau opponent yoyote wanayekutana naye. Hii inaitwa CAF Champions League, kwa Kiswahili ni klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wasimdharau yoyote. Vitalo ni mabingwa wa Burundi na walipata ubingwa kwa point nyingi. Kwa hiyo inabidi Wajitoe, wajitoe, washabiki wasione wamepata mchekea bwana, huwa vitu vinageuka. Vitu vinageuka, kwa hiyo wajitoe sana.
Usajili wao, kusajili kama mchezaji kama Jean Baleke, unaona kuna Yanga alikuwa na haja ya kumsajili Jean Baleke?
Yani wamefanya jambo la muhimu sana kusajili Jean Baleke. Yanga hawana natural striker, hawana. Nadhani sisi Simba tulikurupuka tu baada ya kuona tumekosa Mapinduzi. Nadhani unakumbuka tulienda Zanzibar baada ya Mapinduzi tukawaacha Jean Baleke na Moses Phiri. Ni kosa kubwa ambalo tulilifanya mpaka tukakosa ubingwa, tukaanza kusuasua. Yule ni top top striker. Uliona katika miezi aliyokuwepo Simba ya msimu uliopita akafunga goli 8 mpaka anaondoka, mpaka ligi inaisha, umeona Simba nani kafikisha goli 8? Hakuna. Sasa wamepata mtu na wana Prince Mpumelelo Dube. Kwa kweli wana timu, wamefanya jambo la maana kumchukua Clatous Chama, kumchukua Baleke, Duke Abuye.
Duke Abuya,
Nadhani umeona shughuli yake. Kwa kweli watani nawapongeza, ila mna kazi kubwa ya kufanya, mna kazi kubwa ya kufanya. Unajua, becoming number one is easier than remaining number one. Yaani kuja kuwa namba moja ni rahisi kuliko kuendelea kuwa namba moja. Ku maintain status ni ngumu sana. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya. Nadhani kama umeona sisi Simba Sports Club tumesajili vizuri na pira letu safari hii litaitwa pira mkodombwe. Nadhani nilikuwa namshauri Ahmed Ali bwana, ili pira liitwe pira mkodombwe kwa sababu lina ladha nyingi, sio biriani tena, lina ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo wajipange, tunawakaribisha. Hii ni Champions League, sisi tuna experience nayo, tunajua jinsi ya kucheza ugenini na nyumbani. Tumekuwa mara nne mfululizo tumeingia quarter finals, pamoja hatujawahi kuwa na bahati ya kuingia semi finals. Tunawatakia kila laheri mahasimu. Hakuna nia mbaya, inatakiwa tuombeane mema kwa sababu ya kuupandisha mpira wa Tanzania.
uzalendo.
Uzalendo kwanza, tunaelekea Africa Cup of Nation na Tanzania ni mojawapo ya waandaaji wa Africa Cup of Nation pamoja na Uganda na Kenya. Kwa hiyo tunatakiwa tuwasupport ili sisi tuje tufanye vizuri baadaye na mpira wetu ukue. Ndio hivyo.
Yanga msimu uliopita walicheza fainali ya shirikisho, msimu ulioisha walicheza robo fainali ya klabu bingwa. Unaona malengo ya Yanga wanatakiwa kuanzia wapi kwenye hii Champions League? Group stage, robo fainali ama waitafute fainali ya klabu bingwa barani Afrika?
Kwa sababu ni msimu uliopita tu ndio wameingia klabu bingwa na kwa bahati nzuri wakafanikiwa wakafika robo.
Robo.
Klabu bingwa ni ngumu sana. Klabu bingwa wasiweke malengo ya mbali, wenyewe kwanza wacheze tu kuingia kwanza group stage. Unajua inatakiwa hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, waanze taratibu.
Kwa hatua ndio. Kwa ngazi.
Unajua mzungu malengo yake huwa katika mpira anakwambia, ukimuuliza vipi unategemea nini, anakwambia hapana, nategemea mechi inayofuata kwanza nishinde. Umenielewa? Inayofuata ndio ya muhimu kuliko ile nyingine. Kwa hiyo inabidi waangalie mechi inayofuata kwanza, waone wataweza kuamudu Vitalo, washinde. Wakimaliza kushinda nyumbani na ugenini, au wapate goal difference nzuri. Nadhani goal difference hakuna sasa hivi. Inabidi washinde tu ili waweze kupita. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya washinde, wapite na wahakikishe tena wanapita second round wakati wanakutana na Sports Club Villa au kuna timu moja ya Ethiopia.
Ya kutoka Ethiopia.
Wanatakiwa wafanikiwe kwanza, waingie group stage. Cha kwanza waangalie group stage, tunaweza kufika group stage. Wakishafika group stage sasa waseme sasa malengo yetu ni kwenda round nyingine. Hivyo huo ndio mpira. Mpira unataka heshima.
Kuna watu wanasema Simba wana deni mbele ya Yanga kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Msimu ambao Yanga amecheza kombe la amecheza shirikisho, amefika fainali. Ikitokea Simba hajafika fainali ama kuchukua kombe, watu watatafsiri Simba imefeli kwa maana imeshindwa kuvunja rekodi ya Yanga. Hii kwako na unalizungumziaje?
Mpira kama ninavyokuambia, mpira ni mchezo wa wazi, mpira ni mchezo wa nafasi.
Mpira unahitaji akili nyingi, mpira unahitaji maarifa. Tusitegemee tucheze tu mpira mzuri alafu tupoteze tusifike mbele. Tuweke malengo yetu kwanza, tusidharau tukaona tuko shirikisho, kwa sababu sisi tulikuwa tunacheza klabu bingwa tukadharau shirikisho. Shirikisho pia kuna timu na timu zenyewe ni kubwa, timu zimewekeza, umeona. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya na sisi tuwe na heshima kwa kila mchezo tunaoenda kucheza, kwa kila timu tunaenda kukutana nayo. Nadhani una kumbukumbu nzuri ya Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy tuliwafunga nyumbani kwao, wakaja wakatufunga hapa nyumbani kwetu kama miujiza. Hakuna aliyeamini, hakuna aliyeamini. Kwa hiyo inataka discipline mpira. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya tuangalie, unajua unaambiwa mla mla leo, umeona? Tuangalie cha leo kwanza tuna nini, alafu baadaye kila tunavyoenda stage kwa stage tuwe tunaenda tunajituma, kwa sababu tunatakiwa tupite kweli, tunatakiwa tuonyeshe ukubwa wetu kama tunavyojidai wenyewe sisi ni wakubwa, tuonyeshe ukubwa wetu sasa, tufike fainali na tuweze kuchukua kombe, kwa sababu hakuna kinachoweza kutuzuia kama kweli tutajitoa kwa moyo mmoja, tutacheza kwa discipline, tutajituma, tutatumia akili, tutaheshimu wapinzani, we are done. Hivyo
Tuzungumzie usajili wa Kevin Kijili, mbavu ya kulia. Watu wanajiuliza Duchu, Kapombe, Israel Mwenda, lakini leo ameongezwa Kevin Kijili, namba moja ina wachezaji wanne. Watu wanatafsiri Simba kama hawaelewi vile.
Hapana, ukitaka kujua nini Simba sasa wanataka kufanya, unajua kuna tatizo kubwa ambalo limekuwa likizikumba timu zetu za Kitanzania kwenye mashindano hasa makubwa. Unajua mchezaji kucheza msimu mzima bila kuumia ni ngumu. Watu wanamsifia sana Mohamed Hussein Tshabalala, amecheza misimu mingi bila kuumia, wanamuita chuma. Kwa kweli inabidi uwe na timu kubwa ambayo unawapa nafasi na wengine, sio kila siku unachezesha timu ile ile. Inabidi kuwapa wachezaji nafasi kuona uwezo wao, kuperform, wafanye vizuri. Unajua inatakiwa tuwe kama timu zingine za Ulaya. Nadhani unaona Manchester City anatoa dirisha, anaweka mlango, anatoa dirisha, anaweka mlango. Ndio hivyo tunavyotakiwa kufanya sasa. Yaani unatoa namba 2 ambaye anapiga cross 10, unaweka namba 2 ambaye anapiga cross 60.
Kevin Kijili
Hivyo Kevin Kijili. Nadhani umemwona anacheza kazi, ni mtu wa kazi kweli kweli. Nadhani Ahmed Ali sijui atamtafsiri vipi, kwa sababu bado nadhani anaweza kukwambia jitu la mtumba lile Kevin Kijili.
Sawa. Tulipiga story na Jemedari Saidi, mchambuzi lakini pia ni wakala wa wachezaji hapa nchini. Amezungumzia kuhusiana na sakata la Aishi Salum Manula, golikipa wenu ambaye amecheza kwa mafanikio kwenye kikosi cha Simba. Yeye kama wakala anasikia vibaya kuona Simba wanachomfanyia Aishi Manula. Ana mkataba wa mwaka mmoja, hawajamjumuisha kwenye timu ambayo iko Misri, lakini pia hajaenda kufanya vipimo kwa ajili ya kuangalia afya yake, lakini pia hajatajwa kama mchezaji atakuwa kwenye msimu unaokuja wa mashindano kwenye kikosi cha Simba. Lakini hapo hapo Simba wamegoma kupokea barua ya Azam kwamba kumruhusu Manula kwenda kucheza Azam kwa mkopo. Kwako una tafsiri vipi sakata la Aishi Manula, na mnaona Simba muda umefika wa kumpa mkono kwa heri Aishi Salum Manula?
Kwa ninavyoona mimi, Manula ametufanyia mambo makubwa mpaka kumpa jina la Air Manula, maana yake amefanya mambo mengi makubwa. Manula ni kipa mzuri, lakini mzungu anakwambia no longer at ease, yaani hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hatma yake imefika. Kama Simba watataka kumwachia ni sawa, kwa sababu ni kipa namba 1 wa national team Taifa Stars ya Tanzania, na ni mkongwe na anahitaji apate dakika za kutosha, anahitaji apate changamoto mpya. Amekaa Simba kwa muda mrefu, na sasa hivi Simba nadhani kama umemwona huyu Ali Salim ni kipa mzuri, amekuja kufunika kabisa nyota ya Aishi Salum Manula.
Umeona performance ya Ali Salim akiwepo uwanjani. Umeona Ayub Lakred, kipa bora kabisa huyu, hahitaji mambo mengi, nadhani watu wanajionea wenyewe. Kwa kweli ana kazi ya kufanya na Manula nadhani kapoteza tayari nafasi yake Simba Sports Club. Mliona amewekwa, ametoka kwenye majeruhi mechi against Young, amereceive, amepokea, amefungwa goli 5. Na lawama nyingi watu wamempelekea, lakini pia wasimtupie lawama zote yeye na mabeki. Nadhani mliona, unajua washabiki wa Kitanzania wengi tuko kama Waingereza. Waingereza unapofanya vizuri pale pale wanakusifia sana. Ukifanya baya moja, unaweza ukafanya vizuri mara 60 ukasifiwa sana, ukakosea mara moja, nakwambia wanaweza hata kukwambia wanakuchomea nyumba. Sasa Manula mimi mwenyewe nilikuwa na mshauri atafute, wazungu wanasema atafute malisho mengine, malisho mengine, na nadhani kwa Azam ilikuwa ni sehemu sahihi, kwa sababu najua pale Azam anaweza kuwa namba moja, kwa sababu ana experience ya mashindano makubwa, amekuwa Simba akidumu katika nafasi hiyo kwa miaka yote hii ambayo Simba inacheza klabu bingwa, na amefika mbali na timu. Na nadhani katika kumbukumbu zangu nikikumbuka, kuna mechi alicheza na ASEC Mimosas akafuta penati 2, unakumbuka? Kwa kweli ni kipa mzuri, ni kipa mzuri. Tunaomba uongozi wa Simba umwachie, umpe nafasi Manula aende akatafute malisho mengine. Ana familia, anahitaji kuonekana zaidi, bado kijana mdogo, kwa sababu kwa magolkipa wanafikisha peka miaka 40. Nadhani umeona Gigi Buffon. Kwa hiyo wampe nafasi aende akatafute malisho mengine, akajaribu bahati yake.
Wewe ni miongoni mwa watu wanaosubiri thank you ya Jobe?
Kusema ukweli sijaridhishwa naye, nisiseme uongo, sijaridhishwa naye. Mchezaji ambaye mimi nilimkubali Freddy Kouablan, pamoja kwa alikosa nafasi nyingi, but he is a super striker na ataweza kudhihirisha hivyo Fred Kouablan msimu unaofuata. Mimi namwekea katika mechi za mwanzo za nusu msimu anaweza kufikisha goli 12 kwenda juu. Fred Kouablan nakili leo tarehe ngapi? Tuangalie tarehe.
13. 13.
Leo tarehe 13 mwezi wa 7, mimi Kashogi football analyst na pia ni wakala, nakwambia Freddy Kouablan ni top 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 striker na ni super finisher. Nadhani umeona mechi ya Young Africans, goli alilofunga ni goli gumu kwenye mazingira magumu. Ni mchezaji mzuri, anatakiwa kupata nafasi ya kutosha. Timu kubwa hizi zina pressure kubwa, unavokuja na unajua timu inahitaji kufanya makubwa, unakuwa under very big pressure. Saa nyingine unakuwa unakosa nafasi kwa sababu ya maneno, kelele, ila nadhani sasa ataseto na atafanya vizuri. Alikuwa anahitaji tu muda wa kutosha.